Kila mwaka ifikapo Agosti 8 huwa ni kilele cha maadhimisho ya sherehe ya wakulima maarufu kama Nane Nane, na kilele hiki hutanguliwa na shughuli za maonyesho ya kazi na taaluma za kilimo, uvuvi na mifugo pamoja na wadau wengine wanaohusika na sekta hizo au za mazao yatokanayo na kazi hizo. Kwa mwaka huu wa 2022, Halmashauri ya Jiji la Tanga inaungana na halmashauri zingine kutoka mikoa minne inayounda kanda ya mashariki ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani na Morogoro katika kushiriki kwenye uwanja wa JK Nyerere uliopo Manispaa ya Morogoro. Halmashauri ya Jiji la Tanga ikiwa ni miongoni mwa halmashauri yenye uchumi mkubwa katika kanda hii, inategemewa kuonyesha teknolojia ya kisasa katika umwagiliaji na uhifadhi wa chakula. Hawa Msuya ni mkuu wa sehemu ya kilimo, anaeleza namna wanavyojipanga kushiriki kwa maonyesho hayo.
Mojawapo itakuwa teknolojia ya jokofu. Ile jokofu ni jokofu la asili ambalo mkulima anaweza kutengeneza, linatumia mkaa. Ule mkaa ukishatengeneza ile jokofu na ni kibanda yani tuseme ambacho kinakuwa kina kama mita 2 kwa mita 1. Unatengeneza, unaweka mkaa, unapaua kwa makuti. Kwa hiyo ule mkaa unakuwa unaurowesha. Ule mkaa ukiroa kule ndani kunakuwa na baridi. Kwa ile baridi ya ndani inakufanya wewe uweze kuweka mazao yako kwa wiki, wiki mbili bila kuharibika. Nyingine teknolojia ya umwagiliaji kwa njia ya mvua ambayo tutaweka. Tutakuwa na teknolojia ya ukaushaji wa matunda na mboga mboga. Tutakuwa tuna teknolojia ya kuongeza madini joto katika chumvi, kwa sababu Tanga tuna kilimo cha chumvi. Pia tutakuwa tuna banda la lishe. Tutapima lishe za washiriki wetu na kuwashauri.
Kwa upande wake, mkuu wa sehemu ya mifugo katika jiji la Tanga, Dr. Paul Kisaka, amesema jiji hilo litatoa elimu ya kuonyesha mambo mbalimbali ya ufugaji katika jamii.
Tutakuwa na mbuzi, tutaleta mbuzi wale ambao ni mbuzi ambao wanaongeza kilo kwa haraka, mbuzi ambao ni bora, mbuzi ambao wameboreshwa, ambao mfugaji akifuga ndani ya muda mfupi, ndani ya miezi 6 anaweza kumvuna yule mbuzi tayari akiwa na uzito wa karibia kilo 15 mpaka 20. Lakini pia katika banda lile pale tutaweka ng'ombe wetu wa kisasa, ng'ombe wa kisasa, ng'ombe wa maziwa. Kwa sababu jiji la Tanga watu wengi wanafuga, kwa watu wanakaa pembeni ya periphery ya mji wanafuga ng'ombe wa maziwa ambao ni zero grazing. Kwa hiyo tutaleta ng'ombe wa maziwa dume na jike, wataonyeshwa namna wanavyotunzwa, wanavyolishwa, wanavyoogeshwa, wanavyokingwa, wanavyokuwa identified kwa kufanya ile traceability, kuweka hereni kwa ajili ya kumjua anatoka wapi, ili hatimaye mlaji aweze kujiridhisha kama anachokula ni bidhaa ambazo ni sahihi. Tutaonyesha pia teknolojia ile ya uhimilishaji ambayo kazi yake kubwa ni kuboresha koo safu za ng'ombe wa maziwa. Tutatumia njia ya kutumia mrija wa uhimilishaji. Lakini pia na kutoa elimu mbalimbali kwa wafugaji wale ambao wanafuga ng'ombe wa maziwa katika kanda yetu kwa ujumla, katika mikoa yetu minne ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani na Morogoro, wajue namna gani ya kuweza kuidentify wakati gani ng'ombe anastahili kupandishwa, wakati wa joto, apandishwe muda gani, na mtunzo gani apewe afanye ili aweze kupata ule uhalisia wa kupata ile ng'ombe ambayo anataka kuipata. Tutaonyesha namna ya kuwatunza ndama watakao kuwa wamezaliwa ili waweze kufikia katika ule umri wa miaka mmoja, miezi 18 au mwaka mmoja na nusu, kuweza kupandisha kama ni dume, kama ni jike, kama ni dume miaka miwili na nusu aweze kuweza kupandisha. Kama unavyoona mabanda haya yatakuwa yanawekwa kuku, na kuku hawa ni kuku wale ambao ni chotara ambao wanakuwa kwa haraka. Tunategemea kuweka aina mbili ya breed ya kuku. Breed ya kwanza ni Broiler ambao wanatoka India pamoja na Sasu. Hao ni kuku ambao kwa ujumla ni kuku wa kibiashara, kuku ambao wanazalisha nyama, lakini pia wakitunzwa vizuri wanaweza kuzalisha mayai. Lakini zaidi ya hapo kwenye kuku, kama kuku walivyo na kwa katika rika mbalimbali, tutaweka pia namna tunaweza kuzalisha vifaranga kwa kutumia incubator ambazo zinatengenezwa kwa kutumia njia ya loko, kutumia mafriji na kutumia controller kuweka na kuzalisha vifaranga. Tukiachana na swala la ufugaji wa kuku na mayai, uzalishaji wa vifaranga katika incubator, pia tuna eneo hili ambapo tutaweka bata, tutaweka maji ya kutoka baharini katika eneo hili hapa. Tutaonyesha namna gani watu wa Tanga wanavyojihusisha na ukuzaji wa viumbe bahari. Tutaleta jogo bahari katika eneo, katika bwawa hili hapa, tutaleta kaa watakaa katika bwawa hili hapa, lakini vile vile tutaweka mwani ambao matumizi ya mwani, jinsi unavyolimwa, jinsi unavyotumika na value chain nzima ya kuhusiana na mwani. Lakini katika banda lile pale tutaweka bata mzinga, tutaweka na bata bukini ambao pia watakuwa tunawaonyesha wafuga wakulima umuhimu wa kuwa na bata bukini, thamani wake, matumizi yake kwa nyumbani, kwa upande wa ulinzi na usalama katika maeneo ya nyumbani.
Tukiachana na masuala haya, hapa pia tuna bwawa la samaki ambalo liko pale. Tunaweka samaki wale wa maji baridi, tilapia wale wa maji baridi watafuga watunzwa katika ile pale. Tutaonyesha namna ya kuwalisha, namna ya kuwatunza toka wakiwa vifaranga, tutatoa na elimu mbalimbali. Lakini ukiachana na swala la ufugaji wa samaki na wa maji bahari na vitu vingine, pia tunasema tunaonyesha jinsi ambavyo tunakabiliana na mabadiliko ya hali ya tabia ya nchi. Kwa sababu tunajua kabisa kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi yanasababisha ukosefu wa vyakula kwa mifugo. Kwa hiyo tuna namna ambayo tunaonyesha, tunatoa elimu ya namna ya kutengeneza malisho na namna ya kuyatunza na aina malisho ambayo yanatija kwa mifugo yetu ambayo tunaifuga.
Maonyesho ya mwaka huu yanafanyika baada ya kusitishwa mwaka 2021 na kisha kurejeshwa tena mwaka 2022, na kauli mbiu ya maonyesho hayo ya Nane Nane kwa mwaka huu ni Ajenda 2010 hadi 2030, kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Salma Hassan, Tanga Television.